E bwana, kupitia DSTV tutashuhudia michuano ya UEFA Nation. Na sasa Ijumaa hii kutakuwa na mchezo mkubwa sana, mchezo ambao macho na masikio ya wadau wengi wa soka hapa Afrika na huko barani Ulaya watauangalia kwa upana wake sana. Ni kati ya timu ya taifa ya England dhidi ya timu ya taifa ya Italy. Hawa walikutana kwenye michuano ya Euro 2020 hatua ya fainali. Sasa wanakutana katika michuano ya UEFA Nation na mchezo huu utaushuhudia live kabisa kupitia kifurushi cha Poa kwa shilingi 10,000 tu, channel namba 225 Super Sport Africa. Mchezo utakuwa mubashara kabisa, sio wa kukosa, kwa sababu hawa wana kisasi kati yao. England wanataka warejeshe kisasi dhidi ya Italy kwa sababu walipoteza kwenye mchezo wa Euro 2020, na of course michuano hiyo ulishuhudia kupitia DSTV, na this time around kupitia UEFA Nation tunaishuhudia kupitia DSTV. Sasa tuko mtaani kama kawaida wetu, tutazungumza na mdau hapa kuhusiana na mchezo kati ya England na Italy. Nini maoni yake? Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Wema.
Kwema kabisa.
Majina?
Naitwa Nsajigwa Senior.
Nsajigwa Senior. E bwana, England dhidi ya Italy ni kisasi bila shaka.
Ya, hii ni mechi ya kisasi ukikumbuka fainali ya Euro mwaka 2021 pale Wembley. England alipoteza kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya kufunga goli 1-1. Kwa hiyo ni kama mechi ya kisasi japokuwa mara ya kwanza walikutana England akiwa nyumbani na mechi kesha kwa sare goli 1-1. Bado England hajalipa kisasi. Itakuwa ni mechi nzuri kwa kutazama kwa sababu England ni moja ya timu ambayo ina vijana wengi sana kwa hivi sasa. Nikuzungumzia zile timu ambazo zina kizazi cha dhahabu naweza kusema hivyo ni England. Ina vijana wengi sana na wamekuwa katika viwango vizuri wakina Marcus Rashford, sio wakina Harry Kane na wengineo. Japokuwa England katika mchezo huu anamkosa Kevin Phillips ambaye inasemekana ameumia bega na badala yake amemchukua Henderson kutoka Liverpool. Kifupi itakuwa ni mechi nzuri kwa kuitazama, lakini tatizo la England ni tatizo moja tu. England wamekuwa na wachezaji wazuri kama nilivyosema hapo awali, lakini tatizo lao ni kwamba kocha Gareth Southgate anashindwa kuwatumia wachezaji. Tumeona mara nyingi hata selection yake ya kikosi imekuwa inamsumbua. Mara nyingi alikuwa anaanza na Declan Rice pamoja na Kevin Phillips kwenye ile double pivot, lakini kule mbele huwa anachezaga na Bowen yule wa West Ham pamoja na Harry Kane. Sasa una wachezaji wengi ambao wapo katika kiwango kizuri, lakini anakuwa anashindwa kuwatumia namna gani awachezeshe. Kwa hiyo hili limekuwa ni tatizo ambalo mara nyingi Southgate linamkuta, na hapo ndipo ambapo Italy wanatumia nafasi. Hata ile mechi ya kwanza ambayo walifungwa, England alikuwa nyumbani, alianza kutangulia yeye goli ikifungwa na Luke Shaw, lakini baadaye Italy wakaja kurudi mchezo na kurudisha goli. Na kingine ambacho kinamsumbua bwana Southgate ukiacha matumizi, lakini pia mbinu. Yaani nasema ni kocha kijana ambaye anacheza mpira wa kizamani, kwa sababu ukiangalia ile mechi alikuwa anaongoza goli moja, goli ilifungwa mapema sana na Luke Shaw ambaye alikuwa beki wa kushoto, akaanza ku defense. Just imagine goli imefungwa dakika 10 za mwanzo, una dakika kama 80 za kucheza, unaanza kulinda goli hili moja, unalinda dakika moja goli moja kwa dakika 80. Ni kitu ambacho kidogo akiingia kino, ukiangalia una squad ya kutosha tofauti na Italy, kwa sababu ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kati ya Italy pamoja na England, unaona kabisa England kuna sehemu fulani ambapo wako mbele zaidi ya Italy. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo itakiwa aendelee kucheza kwa umakini, akilinda, lakini pia akitafuta goli la pili. Kosa walifanya akaanza kujilinda mapema, goli likarudi, baada hapo akashindwa kutafuta goli la pili, wakaenda kwenye penalty, na kama unavyojua penalty hamna, Yes, wakapoteza mechi.
Hazina mwenyewe.
Kwa hiyo Southgate inabidi ajiangalie selection ya kikosi, lakini pia anapopata goli namna gani anaweza kulinda goli na kuongeza magoli mengi zaidi aweze kupata ushindi. Timu yanayo. Yeah.
Hapo hapo vikosi. Italy sasa hivi ina generation niseme, yani kama kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, generation mpya.
Ndio.
Vijana na wao. Pengine hili linaweza likaleta ushindani kwa England.
Of course ushindani upo, lazima utakuwepo, lakini bado England yuko juu. England ana vijana wengi sana. Yaani kwa mfano ukipita pale EPL, karibu kila timu, yani kila timu kubwa zile sita, lazima utakuta kuna vijana. Ukija Man City kuna kina Rashford, kuna kina Sancho, ukienda City pale kuna Phillips na wengine kina Foden. Kwa hiyo unakuta ana wachezaji fulani ambao wanacheza hata ni timu kubwa, lakini pia hata quality yao pia ni kubwa. Italy yes wana vijana, lakini vijana wa England wapo katika uwezo mzuri. Kwa hiyo ni swala yeye Southgate namna gani anawatumia vijana. Bado mechi iko upande wake japokuwa atakuwa ugenini.
Unatabiri matokeo ya aina gani?
Kwa jinsi nilivyomuona Southgate kwa mechi zilizopita na jinsi anavyoipanga timu yake, inawezekana ikawa ni sare au England akapoteza. Sioni nafasi moja moja England kwenda kupata ushindi japokuwa na timu nzuri kutokana na mwalimu aliye naye na jinsi gani ambavyo anatumia.
Huyo kocha atoshelezi wa England. Southgate.
Kiufupi ile timu imemzidi. Yeah, yes, na ingewezekana FA ya England labda ungemtafuta kocha mwingine kuelekea World Cup, kwa sababu inaonekana Southgate viatu ni vikubwa kuliko yeye. Ana timu nzuri lakini matumizi yamekuwa ni mabovu. Kwa hiyo ni mechi ambayo inategemea, inawezekana England akapoteza au ikawa sare, ila Simoni akipata ushindi.
Inawezekana katika huo mchezo wa England na Italy, England wakapoteza. England ya Gareth Southgate, kocha ambaye anasemwa sana lakini anapokea mabadiliko makubwa sana. Anapokea maoni afanye mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi hicho. Na kukumbusha tena wewe mtazamaji, lipia kifurushi chako kwa uwepesi kabisa kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya leli ili kuweza kulipia kutazama mchezo huu. Na mchezo huu utakuwa live kupitia kifurushi cha Poa. Kwa shilingi 10,000 tu unaweza kutazama mchezo kati ya England dhidi ya Italy, mchezo ambao pia utaangaliwa sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo ili kuweza kutazama mchezo huo. Kama kawaida michezo itakuwa mingi sana, tutaizungumzia michezo mingine mingi kupitia DSTV, yote inaonyesha ni UEFA Nation msimu huu, kipindi hiki cha mapumziko ya kimataifa. Bwana, UEFA Nation kama kawaida, na Alhamisi hii kutakuwa na mchezo mzuri sana wa kuvutia kwa sababu zinakutana timu ambazo zina wachezaji mashuhuri na wachezaji bora ambao wanasakata kabumbu katika soka la Ulaya. Nazungumzia timu ya taifa ya Ufaransa dhidi ya timu ya taifa ya Austria. Austria bwana, kina Marko Arnautovic, lakini vile vile wapo kina David Alaba, Marcel Sabitzer anacheza Bayern Munich, lakini vile vile bila kusahau kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kuna wachezaji wengi sana kina Aurelien Tchouameni, Camavinga, Kylian Mbappe. Kwa hiyo itakuwa mechi kali sana kwa sababu Ufaransa ni mabingwa wa dunia. Na mchezo huu utaupata live kabisa kupitia DSTV, kupitia kifurushi cha Poa kwa shilingi 10,000, channel namba 225 itaonyesha mchezo huu live kabisa kupitia DSTV. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kuupata mtanange huu ambao unapatikana kwenye kifurushi cha bei nafuu cha Poa. Unakosaje sasa? Lipia ili kuweza kutazama mchezo huo. Kama kawaida, niko zangu mtaani na nakutana na mdau hapa ambaye nitamuuliza kuhusiana na timu ya taifa ya Ufaransa na Austria. Huu mchezo anauonaje kwa maana ya yeye kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu. Kwa hiyo tutazungumza naye kwa ukubwa wake kuhusiana na mchezo huu. Ni aje?
Poa, fresh kabisa.
Gudi. Ufaransa umeiona?
Ufaransa nimeiona, Austria pia nimeiona. Utakuwa ni mchezo mzuri, ila nafasi kubwa ya ushindi nawapa Ufaransa, maana Ufaransa wana mastaa ambao wanafanya poa katika ligi zote za Ulaya. Mtu kama kina Camavinga wanafanya vizuri kwenye UEFA. Kwa hiyo nafasi kubwa sana nawapa Ufaransa. Japo itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini nafasi kubwa sana nawapa Ufaransa, maana wana mastaa kibao ambao wanafanya vizuri, na ukiachilia mbali ni washindi wa kombe la dunia, umeona. Kwa hiyo nafasi kubwa sana nawapa Ufaransa. Yeah.
Austria wana kocha kama Ralf Rangnick, ana uzoefu, lakini kuna Alaba. Hawezi kuleta changamoto kwa Ufaransa kwa sababu wao pia wanafanya poa kwenye ligi za Ulaya.
Ndio maana nasema hivi itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini kiujumla naona kama mzani sana umeelemea upande wa Ufaransa, sababu wana watu wengi sana ambao ni wazuri, wanafanya vizuri sana kwenye ligi zao za Ulaya, pia UEFA wanafanya poa.
Okay.
Kwa hiyo nafasi kubwa sana mimi naona tutawapa Ufaransa kiukweli.
Ufaransa kumkosa Karim Benzema, uzoefu wake na hata UEFA Nation iliyopita Ufaransa ndo mabingwa, alikuwa na mchango wake mkubwa sana. Pengine hii haiwezi kuathiri Ufaransa.
Ufaransa wana uwanda mpana sana wa wachezaji. Wachezaji ni wengi sana. Kwa hiyo japo utakuwa na pengo lake kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana manufaa kwa timu, lakini nafikiri kutakuwa kuna mbadala wake ambao utaisaidia timu. Kwa hiyo kutakuwa japo kuna pengo lake, lakini bado tuna nafasi tunawapa Ufaransa.
Unatabiri matokeo ya aina gani mchezo huu?
Mimi nawapa ushindi Ufaransa.
Ngapi?
2-3 hivi, sio mbaya.
Sio mbaya au sio? Bwana umetisha sana, shukrani.
Asante sana.
Haya, poa. Mdau huyo amezungumza kuwapa nafasi timu ya taifa ya Ufaransa na amesema kwa sababu ina mastaa wengi, lakini mbali na hilo amezungumzia issue ya Karim Benzema kwamba kama Ufaransa wanamkosa Karim Benzema haina tatizo kwa sababu Ufaransa wana uwanda mkubwa wa kikosi chao, upana wa kikosi chao, wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakakaa bwana, kina Kylian Mbappe, kina Christopher Nkunku, wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakakaa pale, basi mambo yakaenda safi kabisa. Mdau amemaliza hivyo na amewapa nafasi Ufaransa si goli 3-2, unaweza kuibuka na ushindi kama alivyosema, na umemsikia akizungumzia mchezo huo. Na kukumbusha kwa mara nyingine, mchezo huo utakuwa live kupitia kifurushi cha Poa. Hakikisha unalipia kifurushi chako kwa shilingi 10,000 tu kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kutisha zaidi, kwa sababu DSTV inakuletea matangazo angavu kabisa. Na of course Ni UEFA Nation kipindi hiki tukiwa tumepisha break ya Premier League, break ya La Liga na Serie A. Products zote za DStv hizo bwana. Soka la kibabe linaendelea kama kawaida kupitia DStv na sasa ni muda wa UEFA Nation. UEFA Nation kama kawaida kupitia DStv iko live. Matangazo ambayo yatakuwa mubashara kupitia DStv na mchezo huu wa Belgium dhidi ya Netherlands ama Uholanzi dhidi ya Ubelgiji utakuwa live kupitia kifurushi cha Poa kwa shilingi 10,000 yako tu. Unautazama mchezo huu si mara pengine zaidi ya DStv, na mchezo utakuwa Ijumaa hii kupitia channel namba 225, utakuwa mubashara kabisa kupitia DStv. Dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, kama hujalipia kifurushi chako, bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa. Unalipia kifurushi chako cha Poa, unaweza kutazama mchezo kwa utulivu kabisa, umekunja nne. Na of course kwa sababu ni Ijumaa, tunapiga weekend yetu ndefu kabisa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, afu Jumatatu unamkia kazini, pia utakuwa na mtanange mengine ya UEFA Nation. Lakini sisi tunaanza na hili, kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mtanange huo, mtanange wa kibabe. Romelu Lukaku ni Belgium naye wako kina Kevin De Bruyne bwana wa Belgium hawa. Lakini ukienda kwenye Netherlands kuna Memphis Depay, Matthijs de Ligt, De Jong, hao ndio Waholanzi ama Wadachi watakabiliana na Ubelgiji. Niko na mdau hapa, tutamuuliza yeye maoni yake kuhusiana na mchezo huo, kwa sababu hao ndio wafuatiliaji wa soka la Ulaya na soka la Ulaya unalipata kupitia DStv. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Ukiangalia Netherlands wana kizazi kao fulani hivi, niseme ni kapya, lakini ukiangalia Belgium kizazi chao cha dhahabu ndo kama kinamalizikia, lakini pia kuna maingizo, lakini kizazi chao bado ndo kinamalizikia cha Belgium, kwa sababu kina Kevin De Bruyne hawa ndo tunawaona miaka inaenda, ndo kizazi chao kile kinaisha, kinaanza kilichotengenezwa. Pengine utakuwa mchezo wa aina gani?
Kwanza mchezo lazima utakuwa mgumu kutokana na timu zote mbili kwamba zipo kwenye level moja, kwamba unavyozungumzia Belgium na Netherlands ni timu ambazo zipo kwenye level moja, lakini unapokuja kuchukulia mchezo utakuja kuamuliwa kimbinu, mbinu ambazo ataingia nazo mwalimu wa Belgium na mwalimu wa Netherlands ndo zitakazomaliza mchezo. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama Belgium wanaweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu kutokana na wale watu waliokuwa nao. Watu waliokuwa nao Belgium wako kwenye fomu ukilinganisha na wale wa Netherlands ambao ingawa pia wapo kwa muda mrefu wamecheza pamoja, lakini watu waliokuwa Belgium wakina Kevin De Bruyne, wakina Witsel, wakina Romelu Lukaku, wakina Thorgan Hazard ni wachezaji ambao wapo kwenye fomu na wameonyesha katika miaka hii ya karibuni hapa miwili mitatu hii wapo kwenye fomu na wameendelea kwenye fomu yao hiyo hiyo, na Belgium wataondoka na ushindi.
Pengine kizazi cha Uholanzi chini ya Louis van Gaal amekuwa mlezi sana wa vijana, na sasa hivi kuna vijana wengi sana. Unaitabiria kitu gani Uholanzi katika michuano ya UEFA Nation, mashindano haya?
Katika mashindano ya UEFA Nation kwamba Uholanzi sio timu mbaya, lakini wale wachezaji wao wanapotoka lile soka la kwao kuja kuhamia kwenye ligi zingine wanakuwa hawapo kwenye fomu kama ile ambao wametoka nao kule. Kuna wachezaji wengi ambao wamezalishwa na Louis van Gaal kwa soka la kule kule, na walimu wa kule kule wa Uholanzi wanawatengeneza katika soka tu la kule kule, lakini wakishakuja huku kwenye soka la Ulaya, yani kwenye soka la Uingereza, la Ujerumani, si Spain, wanakuwa wanashuka kwenye fomu yao. Sasa sijajua ni wao wanakuwa wanaandaliwa tu kwa ajili ya kule kule au kuitangaza ya kwenye ligi zao au ni namna gani.
Kwenye ligi zao.
Ila ukiangalia wachezaji wanaotoka Belgium wanafanya vizuri sana, kama Kevin De Bruyne miaka minne mitatu yote anaiangamiza sana kwenye ligi ya Uingereza kutoa assist zake na kufunga. Kwa hiyo mimi naona kabisa Belgium wanaenda kuondoka na ushindi.
Shida ya Uholanzi ni nini? Kwa sababu ni UEFA Nation wamecheza fainali moja wamepigwa, iliyofuata wakufanya poa na wana kizazi kizuri. Kwa kumalizia, shida ya Belgium nini?
Labda shida ni consistency consistency yao kwenye yao mashindano. Labda wanaweza wakawa wanaona wakishafika pale wameshamaliza, lakini wenzao wanakuwa na chachu mpaka wanaondoka na ushindi.
Sasa unatabiri matokeo gani kwenye mchezo?
Belgium wanashinda goli 3-1.
De Bruyne vipi?
Kama kawaida lazima atatoa.
Umetisha mwanangu. Bwana, huo mchezo wa Belgium na Netherland ama Uholanzi dhidi ya Ubelgiji utakuwa live kupitia kifurushi cha Poa na utakuwa live kupitia channel namba 225. Shilingi 10,000 yako tu, bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa, unakunja nne. Weekend yako inaenda safi kabisa, mambo safi kabisa, na kifurushi chako kama umekilipia na kisimbuzi chako cha DSTV, kwa sababu ladha hii inaendelea weekend nzima, ladha nzuri kabisa na ya kipekee. Nyuma ya kamera Moteru kama kawaida ni UEFA Nation 2 katika kipindi hichi inapatikana kupitia DSTV. Wapi tena kama sio DSTV? Bwana, lipia kifurushi chako baba, dada, shangazi, muda ndo huu. Weekend hii unamaliza na UEFA Nation. Tumepumzisha EPL, La Liga na ligi zingine, tunatamba na DSTV kupitia michuano ya UEFA Nation kupitia channel ya SuperSport Africa, kifurushi cha Poa, utaweza kutazama mchezo kati ya timu ya Czech Republic dhidi ya timu ya taifa ya Ureno katika michuano ya UEFA Nation ambayo inaendelea kupitia DSTV. Kama hujalipia kifurushi chako, bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama. Nikunong'oneze kitu pengine, wakati michuano ya UEFA Nation inaanzishwa kwa mara ya kwanza, Ureno wao ndo walikuwa mabingwa wa kwanza wa michuano hii na fainali waliofunga timu ya taifa ya Uholanzi wakati ule Virgil van Dijk akiwa kwenye ubora wake na Cristiano Ronaldo ndo alikuwa mfungaji bora wa ile michuano. Bernardo Silva alikiwasha sana. Sasa Ureno wao wanaangalia mara baada ya kupoteza msimu uliofuata wa michuano ya UEFA Nation, wanaendelea kujiuliza pengine msimu huu wanaweza karejea tena katika ubora wao. Wao watakuwa ugenini, wanakaribishwa na timu ya taifa ya Czech Republic. Kwa hiyo tunazungumzia huo mchezo ambao unapatikana kupitia DSTV na niko mtaani, niko na mdau hapa, nitamuuliza kuhusiana na timu ya taifa ya Ureno. Ni aje ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Reshi.
Ah, niko poa, niko poa.
Ureno bwana ina kizazi kizuri sana.
Yeah, ni kweli.
Pengine watu wanaamini mara baada ya kuchukua ile mara ya kwanza wakakosa mara ya pili, mara hii inaweza ikawa zamu yao. Unakionaje kikosi chao hasa sasa kuelekea katika mchezo?
Ah, kikosi chao ukiangalia Ureno wana kikosi kizuri sana. Ukiangalia kama wana yule striker yule kutoka AC Milan, Rafael Leao. Ukiangalia anavyocheza mpira, anavyodribble, ni mchezaji ambaye akiungana na Bernardo Silva na kina Bruno Fernandes na Cristiano Ronaldo wanatengeneza kikosi kizuri sana kwa timu ya taifa ya Ureno. Ila Ureno pia wanabidi wawe makini sana kwa sababu wako ugenini, wako nyumbani kwa Czech. Czech Republic wana mashabiki wao pale, kwa hiyo wako nyumbani. Kwa hiyo watafanya juu chini hii mechi washinde. Ila ukiangalia kwenye advantage, Ureno wana advantage ya kushinda hii game kwa sababu wana watu ambao ni game changers. Ukiangalia sio kwa timu tu, ila hata kwa individual effort ya mtu mmoja mmoja, ni Ureno wako bora zaidi kuliko Czech Republic.
Pengine matokeo ya mwisho unatabiri yatakuwaje?
Matokeo ya mwisho mimi namtabiria Ureno ushindi 3-0.
Ngapi? Nani anarudi kambani?
Ronaldo.
Ah, kaka. Kwa kuna kina Bruno pale.
CR7. Bruno yupo, ila sasa unajua Ronaldo hajafunga muda mrefu sana. Yaani ukiangalia amefunga mara ya mwisho mechi ya Europa na wale Sheriff alishinda tena goli la penalti la kupewa. Kwa hiyo Ronaldo bado ana ule uchu wa kutaka kufunga magoli zaidi. Kwa hiyo mimi nakwambia Ronaldo lazima aingie kambani.
Bwana mzee sasa hivi yule vipi?
Mzee ila sio ng'ombe azeeki maini. Yule bado yupo, anaita. Wewe angalia mechi ya juzi amejituma sana kuliko hata baadhi ya hawa vijana ambao wapo pale. Kwa hiyo mimi nakuaminisha kitu kwamba Ronaldo atashinda na hii timu ya taifa ya Ureno itashinda 3-0.
Umetisha mwanangu.
Sawa sawa, shukrani.
Haya bwana, Ronaldo atatisha, Ureno atashinda 3-0. Haya yote majibu ya maswali haya utayapata kupitia kifurushi cha Poa kwa shilingi 10,000 yako tu, na mchezo huu utaupata mubashara kabisa bila chenga, kwa sababu ni viwango vya HD live kabisa kupitia DSTV. Mchezo utakuwa live kupitia kifurushi cha Poa. Hakikisha unaweza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama huu mchezo, kwa sababu soka la kibabe linaendelea kupitia DSTV. Mara baada ya mapumziko ya kupisha michuano ya kimataifa na ligi zile kutamatika, tunaendelea na UEFA Nation. Sisi DSTV show yetu sio ndogo, show yetu ni ya kibabe, kwa maana michezo yote utaipata kupitia DSTV. Bwana, show hii bwana imeleta kwenu na Motel nyuma ya kamera, Marco Mzumbe, Nyuma ya kamera naitwa Mohamed Hussein. Kama kawaida tunazungumzia UEFA Nation na tumetamatisha mazungumzo yetu na mashabiki kuhusiana na michezo mbalimbali ya UEFA Nation ambayo inapatikana kupitia DSTV, sio mahala pengine zaidi ya DSTV. Kwa hiyo nakukumbusha mteja wetu, hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kupata matangazo haya mubashara kabisa. Umetisha ukilipia kifurushi chako, utatisha sana na weekend yako itakuwa amazing sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.